Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much. Nawapenda sana tena zaidi. Na Mungu azidi kuwabariki guys. Naona tunasonga hata kama tunasonga pole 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 pole, but najua tutafika. And so guys, today we are here to appreciate our only DCI Frederick. DCI Frederick, we appreciate you so much. We appreciate your work. We appreciate even your tactics zenye unaweza kutumia sababu guys, bila knowledge hauwezi fanya hivi. Bila knowledge hauwezi pata hii yote yenye tunaona, sababu ai DCI Frederick ni upelelezi yake ni ya hali ya juu. Mm? Na tunapenda sababu anatakanga kuanza kitu kutoka kwa mizizi, anatakanga kuanza kitu mahali anaona hapa kinaweza kuwa hicho kitu kilianza hapa. Are you getting me guys? So tuliona DCI Frederick aliweza kuanza hii kesi ya Grace, alikuja akasema kwanza anataka kuianza kutoka kwa mamake Grace. Na wakati alikuwa kwa mamake Grace, tulikuwa tunaona kama mamake Grace anaweza kuwa ni muhusika mkuu wa hii kukidnapiwa kwa Grace, sababu ya zile stress alikuwa nazo, hakuwa anajielewa. Tunamuelewa kama mama, lakini tukakuja tukajua kumbe hata hakuna kitu anajua mama wa watu. And so guys, after that akasema anataka caretaker. Mm? I know so many people walikuwa naulizana caretaker anaweza kuwa ametoa hii mambo wapi? Na kumbe caretaker ndiye mwenye pale sasa, kumbe ndiye muhusika mkubwa huyu. Mm? Kumbe amekula 150 ndio aweze kuuza mtoto wa watu. And so guys, tukaona wamefuatana mpaka pale ambapo wameweza kwenda kufikia yule ambaye anauza mbagi. Yule ambaye anauza bagi kufika pale akajua nimepata customers. Hmm? Nimepata customers wakuwa wakininunulia hii mali. Kumbe hmm. Na sasa nashindwa mali, naona anakimbia anatoa, ni kama anatoa pale kwa nyasi. Kwani haezi confuse ama kuna venye amemark those territories, kuna venye amemark mahali ameziweka. Hmm? So unaona anakimbia mahali anatoa chini tu, mahali hata ukitembea hivyo huwezi jua, ama ni kitu ameweka pale ya kumark, hapa ndipo niliweka hii. Hmm? Lakini tuachane na hiyo guys, angalia ile tactic yenye huyu Fred ametumia. Hmm? Anajifanya kule hadi anafanya mazoezi, anawaonyesha hata venye wanafaa kupigana hiyo. Hmm? Guys, Freddy, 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 you deserve it. You deserve that respect. Freddy, hata unafaa ukue, unaweza fungua sijui ni nini, sijui ni kaofisi kako kakuwe ni private investigator, sijui ni I don't know, I don't know, I don't know how to call it, but Freddy, you are doing a very good work mkiwa pale na Senior Dave. Nyinyi mkishikana tu hivyo mfanye kazi pamoja, tunajuanga that hiyo kazi imekamilika. Mkishikana tu hivyo ni mtu mnafuatilia, tunajuanga huyo mtu ni lazima aweze kupatikana. Lakini sasa ya Grace huku kwenye aliweza kuchukuliwa na meli, alikuwa anapelekwa wapi? Hizi meli ni zilikuwa zinapitia wapi? Hmm? So guys, tuna hope that Grace atapatikana, sababu akiwa katika investigation ya DCI Frederick tunajua that ataweza kupatikana, and we are so happy for you Freddy, sababu tunajua kazi yako ni kazi mzuri sana. Tunajua ukiingia pale kufanya investigation haubakishangi, una making sure umepata, una making sure umetoka na chenye ulikuwa unafuatilia. So we are so happy for you, na tunaomba Mungu awazingire sababu hawa ni magaidi. Mm? Huyu jamaa hata nimemuona nikakumbuka wenye walikuwa wanataka kuua Senior Dave. Ni kama wanataka kufanana yule mwenye alikuwa anajiita mkubwa wao kwenye Senior Dave alikuwa ametupwa pale kwa mto. Huyu jamaa nikimuona nimekumbuka yule. Mm. Ni kama wanataka kufanana hadi urefu. But hawangeweza kumuua Senior Dave sababu Senior Dave ako na kazi mingi sana ya kufanya. Thank you so much guys. Sitaongea mengi. I love you so much na wapenda sana tena zaidi. But let us meet to the next video. Bye.